Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kumulika taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, hii leo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kufunguka na kumshambulia mrithi wake ambaye ni rais wa sasa William Samoei Ruto. Kulingana na Uhuru Kenyatta ambaye ameweza kuzungumza wakati ambapo ameweza kuhudhuria ibada katika eneo la Mwingi, ameweza kumshambulia rais wa sasa William Samoei Ruto akisema kwamba Ruto amekuwa akimshambulia mara kwa mara, akisema kwamba Ruto ndio ama akisema Ruto akisema kwamba Uhuru ndio chanzo cha uchumi wa Kenya kuharibika. Hata hivyo, Uhuru amesema kwamba yeye alimaliza mihula yake ya uongozi na akaelekea nyumbani. Sasa mbona anaendelea kulaumiwa? Hata hivyo, kiongozi huyo amemshambulia serikali ama ameshambulia serikali ya Ruto na vile vile naibu wake Rigathi Gachagua kwa kusema kwamba ni viongozi ambao wameshindwa kuweza kuwafanyia Wakenya kazi, wakati ambapo wanaendelea kuweza kumlaumu kwamba yeye ndiye aliweza kuharibu uchumi wa taifa. Hata hivyo, Uhuru amesema kwamba yeye bado ako ndani ya muungano wa Azimio la Umoja na hatishwi na hakuna siku yenye ataondoka ndani ya muungano wa Azimio la Umoja. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo sasa Uhuru kwa mara ya kwanza ameweza kurejea kwa kishindo, ambapo sasa ameweka peupe kwamba wale ambao wanaendelea kumlaumu wanamlaumu na kitu ambacho hakuweza kufanya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Uhuru Kenyatta ndio chanzo cha uchumi wa Kenya kudorora ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Ningependa tu kuweza kupata maoni yako. Na je, unafikiria Uhuru tamko lake la kusema kwamba yeye bado ako ndani ya Azimio la Umoja, hii ni ishara kwamba huenda akaweza kumuunga kiongozi kutoka muungano wa Azimio la Umoja ambaye atakuwa anawania kiti cha urais ifikapo mwaka 2027? Na je, unafikiria kwamba Uhuru anaweza kubali kumuunga mkono Rigathi Gachagua ili aweze kuwania kiti cha urais kutoka maeneo haya ya Mlima Kenya? Ama hisia zako ni zipi kuhusiana na taarifa hii? Ningependa tu kuweza kupata maoni yako, na pia kama hujaweza kusubscribe, naomba tu uweze kusubscribe ndani ya Bambika Media 254.